Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Furaha nilionayo, shangwe nilokuwa nalo na ndelemo pasina shaka nilokuwa nalo ni kukujuza na kukwambia ya kwamba uwanja wa Uhuru uko sehemu salama kabisa kushuhudia kilele cha wiki ya wananchi hii leo siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 2026. Unatokea wapi? Kanda ya kaskazini, kusini, magharibi ama mashariki? Sogea nami ili uweze kujua kile ambacho kinachokuwa kikiendelea kunako hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Jana ilikuwa ni kilele cha watani wao Simba Sports Club. Shughuli jioni kabisa iliingia doa baada ya Elvis Rupia kuwafunga mnyama Simba Sports Club kwa bao 1-0. Leo wananchi mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara sita mfululizo, pasina shaka wanakwenda kuandika historia nyingine kuelekea msimu mwingine wa 2026 2027. Nikutahadharifu na nikujuze na ninazidi kukuambia kwamba wananchi wamedhamiria kweli kweli, si haba, pasina shaka unawaona kaskazini wamejaa, kusini wamejaa, na nje ndio kwanza ulinzi umeimarishwa kuhakikisha kwamba kila mwana Yanga atakayekuja hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam, no doubt wamedhamiria kweli kweli kwenda kuwapa ile ambayo stahiki wanaitaka wananchi na mashabiki na wanachama wa Young Africans. Njoo hapa nizungumze na wadau wa michezo. Eh bwana, mzee wangu wa mashuka, uko poa?
Niko poa kabisa.
Heri.
Kama kawaida.
Ile siku iliyokuwa ikitarajiwa na watu wengi kabisa, dhahiri bin shahiri, tarehe 9 ndio hii yeah. Na hapa nikiangalia kwa mujibu wa takwimu yangu inaniambia ni majira ya saa 5 uwanja soon as usual utafunguliwa kuhakikisha kwamba mnaingia kwenda kwenye ile furaha yenu.
Ndio.
Mna furaha kiasi gani hasa?
Sisi tuna furaha kubwa sana kwa sababu wanayanga waliona kabisa wakifungua uwanja mapema utawahi kujaa, watu watakosa siti. Kwa hiyo na maana bora, naomba kama itawezekana, naomba wasogeze muda kidogo, wafungue kwenye saa 7 hivi.
Eh?
Wasogeze muda kidogo wafungue kwa sababu watu wengi watakosa siti. Kuna kingine?
Kingine?
Kuna kingine?
Ameniuliza nina kingine? Mimi ninacho. Jana umeona ndugu yangu.
Ngoja kwanza. Una kingine cha risala?
Ninacho. Cha bilioni 30.
Cha bilioni 30.
Ziko benki.
Unajua ziko?
Benki.
Benki gani? Benki gani?
Tuwaulize sasa.
Tuwaulize.
Tanzania hapa.
Wana Simba.
Tanzania tuna NBC.
Ngoja kwanza, nataka niwaulize wana Simba. Wana Simba, mmezoea kudanganywa. Mmezoea kudanganywa. Mliambiwa kwamba kuna bilioni 20. Undi iliyowekwa pale haikujulikana ni benki gani. Ilibidi jana mmuulize kwamba unasema hela ziko benki, ziko benki gani? Muulizeni Mo kwamba hizo hela ziko benki gani? Alafu na kitu kingine, hii timu mnasema imepanda thamani, hiki ndio kikosi cha kupanda thamani? Unaposema kikosi kimepanda thamani, angalia wachezaji ambao unawaleta. Yanga wamesema kwamba yani tumepanda thamani bilioni 36 na pointi kadhaa, lakini wakaangalia kwamba wakina Shalulile wapo, wakina Fredi wapo, wakina Kou, wakina nani, wakina Zakwani wapo, wakina Kangwanda wapo, Wakina Toule wapo.
Yeah. Toule.
Kwa hiyo na maana tayari unajua kabisa kwamba hiki kikosi hata unapopewa bajeti unaona bajeti inajitosheleza. Lakini sio wewe unakaa yani mimi na Chapesa, ujue wewe ni mtu mkubwa sana.
Nashukuru kwa kulitambua hilo.
Na TV nao ni kubwa sana.
Nashukuru kwa kulitambua.
Namuomba mwambie bosi aendelee kuwa na moyo huyo, isije ikafa hii media, kwa sababu hii media inatupeleka mbali sana.
Nashukuru pia.
Jana ukiangalia risala ya Mo, kawakataa watu wote. Kawakataa watu wote. Kambakiza nani? Kambakiza Magoli. Yaani ukiangalia risala jana kamkataa Mangungu, akamkataa na Jairuti.
Na watu wakawa wanajiuliza mbona Mangungu hajapewa kipaza azungumze?
Shida iko kwa wanachama. Yaani wanachama ilibidi wao ndo waseme kwamba yani pale ile shughuli ilikuwa ni ya Mangungu. Mangungu ilibidi yeye ndo aongee, kama ni Mo kukaribishwa akaribishwe tu kama mgeni. Lakini sio kusema kwamba yeye ndo apate cha kuongelea. Tayari pale kuna mfumo ambao wakina nani hawa? Nilimtaja nani huyu? Nilimtaja nani huyu? Huyu Magoli huyu katengeneza risala ya kwamba wakatee watu wote wale. Mimi nawaambia wana Simba wasipokuwa makini haki lilai.
Wanakuja kutoka peupe. Wanakuja kutoka peupe.
Mashabiki wa Simba wakiwa?
Wewe bosi unasoma risala, marehemu alikufa tarehe 9, akazikwa tarehe 18, alikuwa na watoto 6. Simba wewe.
Hebu irudie tena hapo, unasemaje?
Yaani marehemu alikuwa mzuri sana, alikufa tarehe 9, akazikwa tarehe 18, alikuwa na watoto 6, akafa mmoja, mmoja sijui kapata ajali. Simba wewe. Watu wewe! Kwa hiyo mimi nitakuja, kuna watu wananihujumu, nitakuja kuwataja. Jamani, mwaka wangapi unasema watu wanakuhujumu na uwataji? Siku zote bosi, ukiwa mwimba taarabu huwezi ukawa na maneno ya kuwafurahisha wanachama wako. Hii timu ni ya wanachama, sio ya kwake. Kwanza wana katiba mpya, katiba imtambui. Yaani katiba iliyopo inamtambua Mangungu peke yake. Inabidi tuwaambie washtuke. Na wakimpoteza Jayrutty, haki ya Mungu anaenda kufa. Wakimpoteza Jayrutty wana Simba wanaenda kufia, wanaenda kuangukia kifo cha mende.
Bwana, nikimaliza na hili kwa upande wako, ni nini haswa ambacho mnakitarajia leo kutoka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam?
Hapa sisi tunaenda kutesti mitambo kwa sababu mechi yenyewe iko tarehe 12 na tunaangalia kikosi chetu kinaenda kukabiliana vipi na huyu nani huyu ndondocha huyu. Kwa sababu yule ni ndondocha. Yaani Simba ukiangalia kwenye makaratasi na kwa waandishi wa habari ni Simba moja nzuri sana. Ila ukiona live unajiuliza hii ndio Simba inayosemwa au kuna nyingine? Yaani ile ndio Simba au kuna nyingine? Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote. Yaani kama wanaitaka Yanga, waje taratibu. Sisi ndio Yanga.
Shukrani sana.
Asante, asante.